Kumbe uko hapo. Yaani masaa yote nakutafuta, najua labda umeenda kazini au vipi. Kumbe uko hapo tu unachezea chezea simu.
Kwani kuna shida gani mke wangu?
Jamani.
Yaani mwanamke unaongea kaa chiriku yani.
Yaani wewe mwanaume, wanawake wenzangu wote wananicheka mtaani. Huna kazi yoyote, upo upo tu kama mdoli yani. Mimi nimechoka kweli, nimechoka kweli kweli mwanaume kama wewe.
Sasa mimi nijishughulisha na nini? Mke naye anapambana, eh? Anakuja nyumbani na hela tunakula. Nianze kuhangaika na jua tena jamani mpaka rangi yangu ipotee. Kweli kweli mke wangu kweli?
Ha? Sasa wewe unanitegemea mimi kila kitu. Sasa itafikia kipindi nitachoka.
Na
Na nikichoka, hey.
utafanyeje?
Yaani kutakuwa hamna kula humu ndani. Hamna kula, yaani hamna chochote.
Sasa usipopika, usipofua na mimi nakuacha. Talaka hizi tatu.
Kuacha kwanza sasa sio jambo la ajabu.
Usilete habari zako za kijinga jinga mwanamke. Anaambia kichwa nani? Utanitia nini?
Ila tuachane na hayo. Kuna hela hapa nilikuwa nataka ukanipelekee vikoba.
Ah, yaani mwanamke kwa kutuma wewe. Yaani mwana mimi nimekaa hapa na kula zangu starehe za TikTok, unataka kuniambia wewe nikapeleke hela vikoba kweli?
Sasa wewe huna kazi yoyote hapa, unataka nikufanyeje?
Ah, basi nipe, nipe.
Kuna 300,000 humu.
Nipe. 300,000 nifanyeje na yeye?
Haya. Fanya haraka basi mimi nipike hapa nifue fue.
Sasa sikia, na ili jua ile napeka la vikoba. Nikirudi hapa nikute chakula tayari. Kila kitu tayari, umesikia?
Sawa.
Ah, mimi naondoka.
Ah, yaani wanaume wengine nimechoka.
Mwanamke anatuma kweli.
Sana mwanangu.
Kama kaa.
Poa, fresh. Wasikia mwanangu?
Eh.
Hapa kuna biashara bwana.
Biashara gani tena hiyo?
Umeliona tambo hili? Hii iPhone 15 mwanangu.
Eh? iPhone 15.
iPhone 15 toleo jipya.
Sio umelitoa juzi tu hapa iPhone 15.
Toleo jipya ili mwanangu, mimi naliuza bei rahisi tu, sio kama watu wanania.
Kwa hiyo baada ya iPhone 14 macho matatu sasa hivi wameleta.
iPhone 15.
Eh bwana.
Sasa unasikia?
Eh?
Usiongee sana. Mimi ngie 400.
400,000?
Saa 4 tu.
Ah! Sasa kauli gani unazotumia kwa wafanyabiashara? Saa 4, saa 4 ndo nini?
Yaani saa 4 au 400 na maana 400,000.
Ah, 400,000.
Ewa wapi babu?
Ungekuwa stress sasa unanyoka 400,000. So 400 ni saa 4, saa 4, saa 4 nini? iPhone 15.
iPhone 15 hii hapa.
Da. Kwa hiyo bei ya mwisho tupunguze ndugu yangu.
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu hapo tumekutana kinjiani njiani. Nifanyie hiyo 300. Tusiongee sana, mimi nauza bei ya kuondoka, mimi nataka niondoke.
300 ndo nini sasa sikuelewi.
300,000 yani mzee sio mjanja nini? Mwisho babu, hizi kazi zangu wewe unaogopa nini?
Kweli kitonga.
Kitonga bwana.
Kwangu baba sio mzigo, mzigo wenyewe uko wapi? Mwanamke kanipa hela za kichawi nini yule?
Ah, mimi sije kanipa hela za kichawi bwana nini?
Ah, huu hapa mzigo mwanangu.
Ah, shika bwana. Poa. Katai tena mwana.
Oae.
Wajinga wajinga na wapotezea, katua wanipigishi kelele, binadamu ndo wamezoea kuyazusha ili na liwe, bora yakae rohoni nifanye msinga.
Vipi mwanaume? Vipi mbona sikuelewi?
Ah, kumbe mke wangu. Ah. Eh?
Kwa hiyo maana wewe umenisahau leo.
La Azizi. Nyonga mkali aini. Mapupu, makachumbari, madagaa.
Hadi
Mke wangu bwana huwezi amini.
Vipi?
Nimepiga mshindo wa maana.
Kivipi?
Yaani kutoka 300,000 ya vikoba mpaka milioni 2.
Yaani hapo bado sijakuelewa.
Kuna simu zinaitwa iPhone 15, unazijua mke wangu?
Nazisikia sikia sasa hivi.
Zimetoka yani sasa hivi ndo trending phone sasa hivi. Ehe, sasa mimi nimekutana na boya boya huko. Kaniuzia shilingi ngapi hivi?
Yaani kwa hela gani kwanza maana sijaelewa.
Ile hela yako ya vikoba unanituma nipeleke vikoba kule.
Unasemaje wewe? Yaani hela yangu ya vikoba ndio umechukua umeenda kununulia simu.
Sasa yani sio kama nimeenda kununua hapana. Ila yule boya akajipitisha tu. Oh, iPhone 15 nauza kwa 400,000, nikamwambia mimi 400,000 sina. Una shilingi ngapi na 300,000? Nikamwambia ninunue kwa sababu nitapata faida. Ukiangalia iPhone 15 sasa hivi inauzwa kwenye milioni 2 na point huko. Lakini katika hiyo milioni 2 na point ukitoa 300,000 baki ngapi? Milioni 1 laki 7. Hiyo milioni 1 laki 7 tutafanya mambo mengi, mambo mazuri hapa nyumbani.
Yaani kwanza najisikia kizunguzungu hata kusikiliza kwa kweli jamani, wewe mwanaume vipi jamani? Hiyo hela sasa Sela ya watu.
Ah, sasa Ah, sasa unielewi nini sasa?
Hebu naomba kwanza hiyo simu nione. Sasa mbona sabuni? Hii si sabuni kabisa hii.
Ah.
Sasa utanieleza hiyo hela umeipeleka wapi au umeenda kuonga alafu unaniambia habari za simu wewe?
Eh? Sabuni. Hamna simu.
Yaani sikuelewi kabisa. Sasa hiyo hela tunapatia wapi sisi?
Yaani bana kuuza iPhone 15 kumbe nimeuziwa sabuni.
Wewe una akili.
Mke wangu samehe, mke wangu.
Yaani kwa nini nimeolewa na mwanaume kama huyu jamani? Ah!
Sijajua hata kama ni sabuni, mimi nikajua ni iPhone 15, kaniambia iPhone 15 kumbe sabuni.
Yaani kwanza unanitia hasira, unanitia hasira, unanitia hasira kia Mungu.
Hata mtu mimi nifanyia wakati nishapigwa hata kama hivyo nimekutana na watoto wa Kariakoo, watoto wa mjini. Mke wangu.
Sasa hiyo hela tunapataje hela ya watu twende tukalipe vikoba jamani? Eh?
Sasa mke wangu wote mimi nifanyeje sasa jamani? Nimekutana na watoto wa Kariakoo baada ya kuniuzia 15 wameuzia sabuni hapa hii.
Huo ni uzembe huo,